Hivi ndio maana nikakwambia mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa? Unapozungumzia space, maana yake utatengenezaje nafasi, utatumiaje nafasi na utawazuiaje maadui zako nafasi wasizitumie. Huo ndo mpira. Sasa kila nafasi inayotengenezwa ikitumika. Sasa wewe unasemaje asitengeneze nafasi? Kwa sababu Simba ana pointi 6, goli 7. Jincha hao hiyo namba 10 mnayoigusa nyinyi. Huyo namba 10 ndo anaongoza kwa assist. Yaani ligi ikistopishwa sasa hivi MVP yuko Simba. Sio, umeelewa? Kuna swali lingine?
Bwana GB 64, tumzungumzie Ateba leo hii. Anafunga goli zuri, nafasi ya kwanza katika mchezo, lakini pia anapata nafasi ya kufunga goli. Unamzungumziaje mchezaji huyu ambaye hajapata muda wa kucheza ndani ya ligi kuu?
Unajua majina matatu ya Ateba? Christian, kuna baloni bio ngapi hapo?
Leo
6. Lionel, kuna baloni bio ngapi? 9. Alafu jumlisha na jina la babu yake ana baloni 14. Sasa wewe unafikiri atakuwa mchezaji wa aina gani? Lionel Christian Ateba, unamjua? Swali lingine.
Kwa Simba hii labda tutarajie kitu gani ama makubwa ya namna gani haswa kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Tarajia makubwa kwa sababu kwanza Simba ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na vitu vinne. Uwe na good leadership yenye transparent and accountability, sawa, yenye good forecast, yenye good planning na yenye coordination. Umeelewa? Wanaojua jinsi gani ya kucheza mechi za kimataifa. Yaani kale ka Azam msome kaona kale. Ukikachukua kale ka timu uongozi wa endesha hii timu katika mashindano ya kimataifa. Sasa hizi Azam tungekuwa tunamzungumzia anaenda kucheza nini? Hatua inayofuata. Umeelewa? Mashindano ya kimataifa sio wachezaji tu. Not on the pitch only but also out of the pitch. Lazima uwe na good leadership ambayo inajua jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Uwe na benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi la Simba umeliona, hakuna mtu mwenye miaka 45 pale. Kocha mkuu ana miaka 43, msaidizi wake 41. Ukija kocha wa makipa ana miaka 40. Kocha wa viungo ana miaka 39. Alafu nenda kwa tajiri, tajiri hajafika miaka 45. Unaona unafikiria timu ya aina gani?
Watu wengi wanadai Debora Fernandes hawezi hata kidogo kumfikia Khalid Aucho kwa ubora wake. Unazungumziaje hii?
Yaani ndizi ya Bukoba uifananishe na ndizi ya Lushoto, wapi na wapi shehe?
Hapo ukiwa unamaanisha nini sasa?
Yaani unapozungumzia Debora Fernandes, kwani Aucho alipata kadi kupitia nani? Mechi ya dabi alipata kadi kupitia nani? Alikamata jezi ya nani? Si huyu Fernandes. Tatizo huwezi ukamfananisha Fernandes umfananishe na Khalid Aucho. Mtoto mwenye miaka 23 umfananishe na mtu ana miaka 39. Vitu viwili tofauti. Akili nataka, mwili unafanya nini? Unakataa.
Kwani akiwa uwanjani vitu gani ambazo anaweza kuofa ambapo Khalid Aucho hawezi akakuofa?
Khalid Aucho anaweza akapiga kama ile mashine aliyoipiga siku ile, yule mwamba.
Khalid Aucho uwezo huo wapi?
Alifunga goli kama lile. Ushawahi kuliona Khalid Aucho kapiga shuti kama lile afu liingie goli?
GB, kabla ya leo kulikuwa na wakosoaji, kabla ya leo kulikuwa na wakosoaji wengi sana kabla ya Simba hii ambayo unaiona kwa sasa. Kulikuwa na wakosoaji wengi ikiwemo wanachama na mashabiki wa Simba ambao walikuwa maoni yao ni kutokuridhishwa na timu inavyocheza. Kauli yako ni ipi sasa kwa mashabiki hawa hawa ambao bado wanaikosoa timu yenu?
Sasa timu ichezeje? Mechi na APR kipindi cha kwanza ball possession 60-40. Sio, umeelewa? Kipindi cha pili 75-25.